Tunao pia Zara Tours, Porters Association na Guide Association. Twendeni tukapande miti. Haya, sema. Raha yake kule mashimo yako 80. Sasa wao waende. Wakipata. Haya. Haya. Wataalamu wa miti wanatukumbusha wakati wa zoezi la kupanda miti tuondoe hiyo plastiki katika miti. Tusije tukapanda miti na plastiki. Tuondoe, na kama yupo mtaalamu asogee hapa atupe mwongozo sahihi. Mtaalamu wa mambo ya misitu, na kuomba hapa ulio jirani ili tutoe mwongozo na maelekezo ya namna gani vya kupanda miti. Tusije tukapanda miti ambapo badala ya kukua tunaiua. Tusipande na plastiki. Mtaalamu anakuja kutupa mwongozo.
Hatua ya kwanza kabla hujapanda mti, utakishika kifuko chenye mti kwa mkono wako kama vile umeshikilia glasi ya wine. Alafu kwa kutumia kitu kenye ncha kali, inaweza ikawa ni wembe, utatondoa ule mfuko na hatimaye utapiga magoti na kuweka mti kama vile umebeba yai, kwa sababu hatua ya kwanza ya upandaji wa mti, kama utaupanda katika namna nzuri, unaongeza uwezo wa huo mti kukua na kustawi bila kufa. Nashukuru sana.
Nia yetu kuhakikisha kwamba mashimo yote yaliyoandaliwa yote yanapandwa miti, na tuko wengi, idadi yetu ni kubwa. Watu wa itifaki, angalieni huko kama bado kuna nafasi, wote kila mmoja kwa nafasi yake, kwa itikadi yake, makundi mbalimbali, twendeni tukapande miti. Tuhakikishe kila shimo yupo mtu.
Thank you.
Tunao pia waheshimiwa wajumbe wa NEC. Kwa heshima na taadhima, twendeni.
Tuwaongoze. Makundi ni mengi, makundi ni mengi. Waheshimiwa waneki wapo, wabunge wapo, wasanii wapo. Twendeni tukapande miti. Na tukapanda miti kwa uwakilishi. Na raia wa kawaida kama mimi tupo. Tuhakikishe kila shimo lina mti, lakini kila shimo linapata mtu wa kupanda. Tafadhali, wakati wa kupanda mti tuondoe plastiki. Tukiacha eneo hili tulipo, kuna eneo jingine chini kwenye bonde, nako kuna mashimo pia ya kupanda miti. Wasanii pia nimewaona na tayari wameanza kuelekea eneo la kupanda miti. Tukikosa shimo eneo hili, tunakwenda chini kwenye bonde kule. Haya ndugu zangu, dalili na ishara zinaonyesha msafara wa Mheshimiwa Rais unakaribia. Sasa kila mmoja akae katika eneo lake la kupanda mti. Hata kule bondeni tuhakikishe kila shimo lina mtu wake wa kupanda miti. Hapa mbele wapo viongozi, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu wanaohusika na mambo ya mazingira, wakurugenzi wa mazingira wataambatana na Mheshimiwa Rais. Kila mmoja akae katika eneo lake atakalopanda mti, na tukumbuke kuondoa plastiki ama nailoni kabla ya kupanda mti. Wote, kila mmoja akae katika eneo ambalo atapanda mti. Na waitifaki tuhakikishe kila shimo kuna mtu wa kupanda mti. Nani? Haya, shangwe vijana, shangwe vijana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili hivi sasa. Na hapo anapopanda mti Mheshimiwa Rais, wengine wote tupungue tuondoke. Wabaki watu wenye kazi maalum, waandishi wa habari na wale wenye kazi maalum. Haya vijana, shangwe, shangwe, kina mama vigelegele. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili la Bungi Kilimo, ambako anakuja kuongoza kampeni ya kupanda miti, ikiwa leo ni kumbukumbu yake ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa 27 ya kijani na mti wa mama. Naam, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshateremka, na kama tulivyosema, zoezi la kumbukumbu ya kuzaliwa kwake linaambatana na upandaji wa miti nchi nzima 27 ya kijani na mti wa mama. Haya, kila mmoja katika eneo lake tujiandae sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio hivyo anapanda mti wake, na huu ni mti aina ya mwembe. Naomba tutoe nafasi ndugu zangu, tutoe nafasi, turudi nyuma wale ambao hatuhusiki. Abaki Mheshimiwa Rais peke yake hapo, wengine turudi nyuma ili tuweze kupata picha nzuri. Na waomba kwa heshima na taadhima, wengine turudi nyuma, tutoe nafasi. Mheshimiwa Rais amepanda mti na ashaumwagilia. Hebu tunaomba utulivu vijana wa hamasa, tutulie. Tutulie kule, tuache, tutulie.
Ndio Mheshimiwa Rais. Sijambo, shikamoo Mheshimiwa.
Marhaba, salama.
Salama Mheshimiwa, hongera sana kwa kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa.
Asante sana, nashukuru.
Mheshimiwa, ushiriki wako katika kuupanda miti umeipa thamani sana tarehe 27 Januari, 27 ya kijani.
Ndio.
Kwa namna gani unadhani hii inaweza ikawa ni endelevu kwa miaka ya mbele?
Labda kwanza ni washukuru waliowaza. Ni kweli kwamba mimi nilianza programu ya kupanda miti, lakini walioipa umaarufu na kuitangaza zaidi ni nyinyi TBC, na mkaja na lile wazo la 27 ya kijani. Kwa hiyo kila tarehe 27 ya kila mwezi watu wanapanda miti. Sasa nami nikaona kwa sababu mmeanza niiendeleze, na ni imani yangu kwamba TBC mtaendelea na taifa zima litaendelea na kampeni hii, sababu ni kampeni muhimu sana kwa maisha yetu kama taifa.
Mheshimiwa, umekuwa nguzo muhimu katika utunzaji wa mazingira barani Afrika hata kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaionaje hali ya mazingira kwa sasa?
Ukweli niseme kuna mabadiliko. Tulikuwa tunalia na hali ya katika maeneo hasa Shinyanga na maeneo ya aina hiyo, lakini hata Dodoma na ukanda wa kati, Dodoma kuelekea Kiteto kwenda Manyara, tulikuwa tunalia na hali ya jangwa, lakini upandaji wa miti wote ni mashahidi kwamba Dodoma sasa inakwenda kwa Dodoma ya kijani. Ile kampeni ya kila mtu akijenga awe na miti miwili, lakini kupanda miti ile kwa ujumla kama tunavyofanya, ile Dodoma ya vumbi kwenye hewa sasa hivi haipo. Kwa hiyo kuna mabadiliko kwa kiasi fulani, kuna mabadiliko na tunapata changamoto za kupata mvua, vipindi vimebadilika nani, lakini jinsi tunavyopanda miti mingi, hiyo hali inakwenda kujirekebisha. Kwa hiyo kuna mabadiliko kiasi fulani, na niwaombe Watanzania tuendelee, sababu kupanda miti mbali ya kurekebisha mazingira, lakini sadaka zetu zinazoendelea. Kama leo nimepanda muembe, vizazi na vizazi watakuja kula matunda yale pale. Kwa hiyo kila mtu akipanda miti ya vivuli, miti ya matunda, miti mingine ya mbao, itatusaidia ndani ya nchi.
Shukrani sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Haya vijana brass band, tuendeleze sasa shangwe wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja katika jukwaa. Makofi, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kina mama vigelegele tuvisikie.
Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepanda mti na baadaye ameshiriki kwenye mahojiano kipindi cha Jambo Tanzania, televisheni ya Taifa. Na naomba sasa turudi katika maeneo yetu tulikotoka, turudi kuketi haraka haraka. Haya, turudi sasa katika yetu, tutasalimiana baadaye, tufanye haraka. Haya, viongozi na wananchi, turudi sasa katika maeneo yetu ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Mazingira oye! Namna hiyo miti haiwezi kukua, itakufa hii. Mazingira oye! Tanzania oye! Mbona vijana siwasikii kule? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa kiongozi kutoka taasisi ya MIF unayemwakilisha mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyeji wetu hapa Mheshimiwa Hamida Musa Hamis, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Ndugu Abdul Majid Nsekela, mwenyekiti wa wadau wa maendeleo Kizimkazi, nitambue viongozi wote mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mazingira oye! Mheshimiwa Rais, leo ni siku kubwa, ni siku adhimu kwako wewe binafsi na Tanzania kwa ujumla, tunapoadhimisha kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwako ambayo kwa miaka mitatu mfululizo tukio hilo huwa linaambatana na zoezi la upandaji wa miti katika jitihada za uhifadhi wa mazingira. Jamani, tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais kumpongeza kwa siku yake ya kuzaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kabla hatujaendelea, naomba nimkaribishe kiongozi wetu wa dini Sheikh Abdurrahman Omar Abdallah kwa ajili ya dua. Karibu Sheikh. Sasa tumeambiwa vijana mmekaa mbali, tuwasogeze vijana, lakini tuangalie miti.
Tusikanyage miti. Wale wa itifaki tuwasogeze vijana, lakini vijana tafadhali tusikanyage miti, tusikanyage miti. Bismillahirrahmanirrahim.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Mola wetu, tunakuomba utujalie haya tunayokuomba juu ya rais wetu kwa siku hii yake ya kuzaliwa. Mjalie ulinzi na kinga, mjalie afya na siha, mjalie nuru itakayoangaza maono yake kwa ajili ya kulipatia maendeleo taifa letu la Tanzania. Ya Rabbi, tunakuomba kila shari na hasadi zinazomwangalia tunakukabidhi wewe ili uweze kumkinga, kwa kuwa wewe ndo mwenye nguvu ya kufanya hilo zaidi ya viumbe wako. Ya Rabbi, tunakuomba ijalie nchi yetu iwe nchi ya amani yenye kusimamiwa na viongozi wenye uzalendo na utu. Kwa hakika wewe umechagua viongozi unaoamini kwamba watawafikisha waja wako pale ambapo binadamu na wewe mwenyewe umeridhia. Ya Allah ya Karim, tunakuomba utujalie mvua zenye kheri na utuondoshee jua lenye nakama. Ya Rabbi, tunakuomba uihuishe miti hii ili sadaka hii iwe sadaka ya kuendelea isiyomalizika kwa muda mfupi, ili tija yake iweze kuonekana kwa vizazi vijazo. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na huruma zako, tupe mashirikiano na udumishe muungano huu na mahusiano yetu yawe mahusiano yenye kuzingatia kila muda kuitafuta kheri na kukaa mbali na shari za viumbe wako. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al ma sha'a muwafiqan lima tasha'u kay la yasiru ma asha'a mukhalifan lima tasha'u wa ma na hatta asha'u khilafa ma Allahu yasha'u law jahada al-'abdu wa sha'a illa ma tasha'u falituf bina fima tasha'u falituf bina fima tasha'u falituf bina fima tasha'u wama tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij ala al muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
Asante, tunakushukuru kiongozi wetu kwa dua. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwenyeji wetu, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Hamida Musa Hamis kwa utambulisho na salamu fupi. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kusini jaje! Jaje! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali, wafadhili na wadhamini wetu mbalimbali mliopo hapa, watendaji kutoka taasisi mbalimbali, makundi mbalimbali yaliyopo, kwa wingi na ujumla wenu, ndugu wananchi wa mkoa wa Kusini na wananchi wa mikoa mingine ya Zanzibar ambao leo mmeshirikiana nasi hapa, ndugu wananchi wote ambao mnatuangalia moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya habari, mabibi na mabwana, kazi na utu, kazi na utu, kazi na utu. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana asubuhi ya leo nikiamini tuko salama na tunaendelea kutimiza wajibu wetu kwa yale ambayo tumejipangia. Lakini pili, Mheshimiwa, nitumie nafasi hii kukukaribisha wewe nyumbani mkoa wa Kusini Unguja pamoja na wageni wote ambao umeambatana nao au wamekuja kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kuja kuunga mkono katika hili jambo kubwa ambalo lilianzisha kwa dhamira njema ya kuendeleza Kuhuisha uhai wetu, kwa sababu haya tunayoyafanya ndiyo yanayokwenda kutimiza ustawi wa wananchi wote wa Tanzania na wageni ambao watatembelea taifa letu. Mheshimiwa, leo ni tarehe 27 na ni siku yako ya kuzaliwa. Nianze kwa kuungana na shehe wetu kukutakia kheri ya siku yako ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ili uweze kututumikia sisi watoto wako wa Tanzania, lakini akupe umri mrefu wenye afya na mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, leo hapa tuko wananchi wengi, wengi sana, au unaotuona kuna wengine wapo huko chini wanaendelea na shughuli hizi za upandaji wa miti. Mheshimiwa, kwa muhtasari nikutambulishe kwa makundi hayo. Tuna makundi ya wadhamini wetu ambao wanaungana na wewe kila unapokwenda inapofika tarehe 27 ya kijani kuhakikisha kwamba kila tunalolipanga linaendelea. Niwatambue Tantri ambao wapo hapa, CRDB Bank, Club Insurance, Moffat, ZIC, lakini kipekee niwashukuru sana MIF ambao ndio wameratibu swala hili kwa kipindi hiki ndani ya mkoa wetu wa Kusini Unguja. Lakini tuna makundi ya viongozi wa serikali, mawaziri wetu wa serikali zote mbili, tuna makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wananchi, makundi ya vijana mbalimbali kama unayoyaona mbele yako, wapo wengi sana vijana na wamesema siku zote wako pamoja nawe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Kusini Unguja ndio mkoa wako, ndio mkoa ambao unatufanya leo tusherekee siku yako ya kuzaliwa ukiwa nyumbani Kusini Unguja. Tumejipanga kuanzia na zoezi hili hapa katika shehia ya Bungi, miongoni mwa shehia zilizopo ndani ya wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Lakini mama, nikwambie na wengine ambao ndio mara yao ya kwanza, mkoa huu uko salama kabisa. Tunaendelea na shughuli zetu vizuri, wananchi wanaendelea kutimiza wajibu wao katika hali ya utulivu mkubwa, na ndiyo maana leo tumeweza kujumuika pamoja nawe hapa. Mheshimiwa Rais, mkoa huu una jumla kwa mujibu wa sensa watu 195,873. Swala la upandaji miti kwa watu waliomo ndani ya mkoa huu ni jambo la lazima kwa ustawi wetu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi tokea umeanzisha kampeni hii, lakini katika kipindi cha mwaka uliopita tumeweza kupanda jumla ya miti 62,630 katika eneo la juu, ikiwa ni pamoja na miti ya matunda pamoja na miti ya misitu. Lakini pia tumeweza kuhuisha miti takriban 10,000 ya mikoko pembezoni mwa bahari ili kuhifadhi mazingira kwenye fukwe zetu. Hii yote inaonyesha kwamba tumedhamiria kwa dhati kuendelea na kampeni hii ya kupanda miti. Mheshimiwa Rais, leo tumeamua kuja Bungi. Eneo hili Mheshimiwa lilikuwa na changamoto kubwa ya uchimbwaji wa mchanga na kupelekea ile kijani yetu ya asili kupotea. Dhamira ya ndugu zetu wa Wizara ya Kilimo ilikuwa ni kuhuisha eneo hili, lakini kiukweli lilikuwa katika changamoto. Tunashukuru kwa pamoja kwa kushirikiana na MIF tumeweza kuamua kufanya zoezi hili hapa. Na leo Mheshimiwa Rais, tunakwenda au tumepanda tayari miti 1705. Hii ni miti mingi kwa siku moja. Tumeweza kupanda miti 105 ya matunda na miti 1600 ya misitu. Mheshimiwa Rais, ahadi ya vijana, viongozi na wananchi wa mkoa wa Kusini ni kuhakikisha miti hii yote inahuika na kuleta matunda yale tuliyoyatarajia. Tutaisimamia kupitia wenzetu wa Wizara ya Kilimo na vijana wetu watakaowekwa eneo hili maalum kwa ajili ya kusimamia na kuitunza miti hii. Bila shaka itaweza kutuletea tija tuliyoikusudia. Mheshimiwa, pia mkoa tumejipanga kuendeleza vitalu vyetu 6, vitatu vikiwa vya miti ya matunda na vitatu vya miti ya misitu, ili tuweze kuungana na kuendeleza kampeni hii ya 27 ya kijani, lakini pia kabla ya hiyo.
Kwa muhtasari, Mheshimiwa, naomba nikushukuru, lakini nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kuwakaribisha wageni wote, muendelee kushirikiana na sisi kwenye siku hii nzuri ya mama yetu, lakini pia kwenye shughuli nyingine za mkoa wa Kusini Unguja. Kusini oye! Kusini oye! Mheshimiwa Rais, tunakutakia maisha mema, heri ya siku yako ya kuzaliwa. Asante.
Asante mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kwa maneno mafupi ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri.
Mazingira oye! Muungano oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Hamida na mwenyekiti wetu wa taasisi ya Mwanamke Initiative na viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri, nimeona kule na viongozi mbalimbali jukwaa kuna na wananchi wenzangu wote mlioko hapa, kazi na utu. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwanza na mimi kuungana na wote tulioko hapa kukutakia heri na baraka katika siku ya kuzaliwa. Happy birthday to you, Mheshimiwa Rais. Happy birthday to Mheshimiwa Rais. Happy sijui kuimba. Basi nisaidieni kama sijui. Kweli kweli. Happy birthday Mama Samia. Mheshimiwa Rais, baada ya kukutakia heri za siku yako ya kuzaliwa, tunaomba tukuombee kwa Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu, afya njema, akujalie kila laheri ili uweze kuzidi kuendelea kutuongoza vizuri kama ambavyo umekuwa ukifanya wakati wote. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nataka kulisema kwa ufupi, maana hili jukwaa ni la kwako, mimi nimeambiwa niseme kidogo alafu niweze kukukaribisha. La kwanza, dhamana ambayo umenipa mimi pamoja na wenzangu ya kukusaidia kwenye ofisi ya makamu wa rais ya kusimamia mazingira. Sisi leo tunajivunia sana, si leo tu, muda wote, kwa sababu hii si siku ya kwanza. Tunajivunia sana kwamba majukumu uliyotupa ya kuhakikisha tunalinda mazingira ikiwemo upandaji wa miti, kazi hiyo unaifanya iwe nyepesi sana kwetu, kwa sababu wewe mwenyewe ni muumini wa mazingira, na ulichokifanya hapa leo kushiriki katika tukio hili muhimu la upandaji wa miti linathibitisha juu ya kujali kwako mazingira na inathibitisha utashi wa kisiasa wa nchi yetu katika eneo hilo. Kwa hiyo nimeona nianze kukushukuru sana kwa kutusaidia kufanya majukumu yetu ya mepesi. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, nataka nizungumze hapa mbele ya kadamnasi. Naomba nikujulishe Mheshimiwa Rais kwamba maelekezo yako yote ambayo umetupatia kuhusiana na masuala ya mazingira na mengine yote tunayatekeleza vizuri. Na kulingana na haya ambayo yamejitokeza hapa leo, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, maelekezo yako la kwanza la kuhakikisha tunasimamia vilivyo maelekezo yaliyomo katika dira yetu ya mwaka 2050 mpaka mwaka 2050, ambayo swala la mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi ni moja katika nguzo tatu muhimu Pamoja na maelekezo yaliyopo katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya kuhakikisha tunaandaa mikakati mbalimbali ya kulinda mazingira yetu ikiwemo upandaji wa miti, tumeyatekeleza vizuri. Na katika kuthibitisha hivyo, hivi karibuni Mheshimiwa Rais, tunatarajia kuzindua kupitia maelekezo yako mkakati kabambe wa utunzaji wa mazingira nchini. Mkakati huo unatambulika kama ni Green Legacy Initiative, ambapo katika mkakati huo tunatarajia kuhakikisha kwamba tunapanda na kutunza miti bilioni 10 pamoja na kuanzisha na kuimarisha bustani za kijani zenye ukubwa usiopungua hekta 200,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kama kwamba hiyo haitoshi, kupitia faida mbalimbali ambazo zinajulikana kwa macho za upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira, ikiwemo swala zima la kupata kivuli, kupata hewa safi, matunda na kadhalika. Lakini kuna fursa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais umetuelekeza tuzitumie kupitia hii utaratibu wa upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Na moja katika eneo ambalo umetuelekeza tuhakikishe tunalitumia ni kuhakikisha tunasimamia biashara ya hewa ukaa ama biashara ya carbon. Mheshimiwa Rais, katika hili nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, maelekezo yako tunaenda nayo vizuri. Tumeshaanzisha kituo chetu cha carbon NCMC kisheria, na sasa tupo katika hatua mbalimbali kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali kuweza kusimamisha kituo chetu kianze kufanya kazi mara moja, ambapo katika malengo ya dira tumepangiwa tukusanye zaidi ya shilingi zisizopungua dola bilioni 2 kupitia biashara ya carbon. Mheshimiwa Rais, jingine ambalo la mwisho nataka nikuhakikishie juu ya utekelezaji wa maelekezo yako, kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tunaendelea vizuri kusimamia mpango wa nishati safi, na yenyewe vile vile ni moja katika jambo ambalo kupitia upandaji miti na utunzaji wa mazingira la kwenda kusaidia mkakati wako huo wa nishati safi nchini. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa fursa hii, na nimeambiwa niseme machache, lakini baadaye MC ameniambia nisikukaribishe, nadhani kuna utaratibu mwingine wa kiitifaki. Nimalizie kwa jambo moja tu kukujulisha kwamba tunakuunga mkono leo hii hapa sisi Dodoma, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, tunaendelea, Mheshimiwa Naibu Waziri anaendelea na mkakati wa kuimarisha bustani yetu ya kijani pale Mtumba, lakini endelee kutoa wito kwa Watanzania wote popote walipo kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kila mmoja wetu kupanda miti na kutunza miti popote pale alipo. Baada ya kusema machache, nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa fursa hii.
Asante, tunakushukuru Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwamba leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayokwenda sambamba na zoezi la upandaji miti katika kuhifadhi mazingira. Miti imepandwa na yeye ndio ametuongoza hapa, lakini kuna eneo jingine hilo sasa la kumbukumbu ya kuzaliwa. Kiangalia mbele hapa, mnaona kama kuna vipande vya miti vimepandana, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hiyo ni keki. Piga makofi kwa mbunifu huyo. Mazingira oye! Tanzania, leo ni siku yako, ni kumbukumbu yako. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa uweze sasa kuteremka kwenda kukata keki ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Wale vijana wetu wajiandae, Abdul Baksit Isa na Yan. Sauti, sauti, wote tuimbe.
Mengi, makofi mengi. Wale watoto walioandaliwa. Ehe. Watoto wamebahatika. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi na vigelegele. Asante. Asante, tunakushukuru. Tunakutakia maisha marefu Mheshimiwa Rais, yenye afya njema. Na sasa naomba uniruhusu niweze kumkaribisha Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, ili aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mazingira oye! Mama Samia oye! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Mama Samia safi! Tumefurahi! Vijana safi! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia sote leo kuwa wazima wenye afya njema, kuja katika siku hii maalumu ya kusherekea na kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa kweli jambo ulilolifanya ni jambo kubwa sana, kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunafanya birthday zetu, tunafanya mambo mengi ya gharama kubwa sana, na wakati mwingine tunalewa mpaka tunaanguka. Sasa ukija ukiangalia thamani, tumetumia pesa nyingi lakini hatukupata faida yoyote. Mheshimiwa Rais, tukio ulilolifanya leo kwamba umeamua kutumia siku yako ya kuzaliwa kushuka chini kabisa kwa wananchi wa kawaida kwenye grassroots, kuja kuungana nao katika kuimarisha afya zetu. Mheshimiwa Rais, jambo hili ukilitafsiri lina maana kubwa sana. Linatupa somo na linatupa elimu kwamba na sisi tuutumie muda wetu katika kusherekea siku zetu za kuzaliwa kwa kufanya mambo ya maana ambayo ataisaidia jamii katika miaka mingi ijayo. Tulikusikia pale katika interview yako ukasema leo hapa umekuja kufanya sadaka tujaria. Sadaka tujaria maana yake kwamba umeweka kitu ambacho Kitakuja kurithiwa na vizazi vijavyo huko mbele. Kwa kweli lazima tukupongeze sana. Mheshimiwa Rais, sikuletwa hapa kuhutubia, nimeletwa hapa kwa ajili ya kukukaribisha wewe. Kwa naomba nichukue fursa hii kwa kusema kwamba karibu tena nyumbani Zanzibar. Tunakupenda, tunakupenda tena tunakupenda sana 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 sana. Kwa hiyo nasikia kule sauti nasema kipenzi chetu, kweli ni kipenzi chetu. Kwa hiyo leo tuko hapa tunataka kusikia nasaha zako utakazotupa ili sasa jamii ya Watanzania ambao tuko live hapa tunaonekana dunia nzima, jamii ya Watanzania na duniani, tuje kusikiliza waadhi wako unatuelekeza nini hasa katika siku zetu za kuzaliwa, lakini vile vile katika kulinda mazingira. Mheshimiwa Rais, karibu sana uweze kuhutubia wananchi. Asante sana.
Haya, tusimame kwa heshima na taadhima. Vijana, shangwe na makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mazingira oye! Mheshimiwa Dr. Samia oye! Tanzania oye!
Mazingira oye! Haya. Mheshimiwa Dr. Hamad Masauni, Engineer Hamad Masauni, Waziri wa Mazingira na Muungano, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Ashatu Kachambwa Kijaji, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili, lakini kuna Mheshimiwa Masud Suleiman Masud, Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo na manaibu mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Hamida Musa Khamis, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, mwenyeji wetu, Mheshimiwa Rajab Ali Rajab, mkuu wa wilaya ya Kati, lakini nitambue uwepo pia wa mkurugenzi mkuu wa TBC, Shirika la Utangazaji Tanzania, ndugu yetu Ayubu Rioba. Tambue uwepo wa ndugu yetu Abdul Majid Nsekela, mtendaji mkuu wa benki ya CRDB. Tambue pia uwepo wa mtendaji mkuu wa TFS, Tanzania Forestry Services, ndugu yetu Dr. De Santos, ni Mtanzania kijina la Kiangola huko. Ndugu wakuu wa taasisi na serikali za sekta na sekta binafsi mlioko hapa, mtendaji mkuu wa MIF ndugu yetu Sabra, viongozi wa makampuni mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, nimeona ndugu zangu wana CCM wachache wako hapa, bila shaka na vyama vingine viko hapa. Na washukuru sana viongozi wetu wa dini mliotunga mkono hapa, wenyeji wetu wananchi wa mkoa wa Kusini, hasa wananchi wa Bungi, boda boda, bajaji ambao mko hapa, Dejong nimewaona mko hapa. Ndugu wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana, kazi na utu. Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mola wetu mtukufu ambaye kwa rehema zake ametuwezesha kukutana leo hapa kwa kazi hii mahsusi ya kupanda miti. Ninawashukuru pia waandaji wote mlioshiriki kuandaa jambo hili. Nataka niseme jambo limefana sana. Wakati keki imewekwa hapa nilikuwa najiuliza hii miti imetoka wapi? Na nikajua labda ni muembe mdogo mdogo ulikatwa siku nyingi umeanza kuchipua, kumbe ni keki. Ni mara yangu ya kwanza mshamba Kizimkazi kuona keki ya aina ile. Kwa hiyo watengenezaji wa keki, asanteni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, kwa namna pekee pia niwashukuru sana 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 ndugu zetu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC.
Kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kampeni ya kupanda miti nchini. Wamekuja na kampeni ya 27 ya kijani, kwa maana kwamba kila ifikapo tarehe 27 ya kila mwezi wananchi wanatakiwa wapande miti, na wanatoa hamasa kuwataka anayepanda mti apige picha na apeleke ili wamuoneshe. Wananchi wengi wanaitikia. TBC, asanteni sana, na naomba hili jambo liwe endelevu, muendelee nalo. Lakini pia niwapongeze sana ndugu zangu wa Tanzania Forestry Services, hawa watu wa misitu, kwa kusimamia upandaji wa miti ndani ya nchi, lakini kuelimisha watu na kutoa miche ya misitu ya kupandwa ya matunda, ya kivuli na ile ya mbao. Nawashukuru sana na naomba muendelee na hilo. Vile vile niwashukuru ndugu zetu wa MIF, Mwanamke Initiative, kwa leo hii ndio waratibu wa shughuli hii, wakishirikiana na vijana wetu wa bodaboda na vijana wa bajaji. Tunawashukuru sana MIF kwa kazi hii kubwa mliofanya. Lakini nisisahau kuwashukuru pia wenzetu wa BAKWATA. Wametoa miche 1000 ya minazi ambayo haikupandwa leo hapa, lakini itakwenda kupandwa maeneo mengine ya mkoa huu, kuwa mkoa utakabidhiwa miche 1000 ya minazi. Kwa ujumla ni washukuru wananchi wa Kusini, lakini hasa wananchi wa Bungi na vijana wetu kwa kushiriki zoezi hili kwa wingi. Kwa hiyo nawashukuru wote kwa ujumla wenu. Kwangu binafsi siku hii ni ya shukrani maalumu kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kushuhudia siku nyingine ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu au kuja kwangu duniani. Siku ambayo nimeichagua kuadhimisha kwa kupanda miti katika maeneo kwa mwaka huu, maeneo haya ya Bungi Kilimo, lakini pia kule nyumbani Kizimkazi. Lakini tunakumbuka kwamba mwaka juzi niliadhimisha siku kama ya leo kule mkoa wa Kaskazini Unguja, ambako ni Donge. Tulikwenda tukapanda miti kwenye eneo ambalo limeathirika vile vile. Kwa tutakuwa tunazunguka kupita na kupanda miti, na hili ni funzo kwenu ndugu zangu. Kila maeneo ambayo yameathirika, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, simamieni yapandwe miti, na tusisubiri lazima siku maalum kama hizi, lakini turudishe mazingira ili mazingira yarudi kwenye hali yake na yaendelee kutupendelea. Ndugu zangu, kupanda miti, na nimechagua jambo hili ili kutimiza wajibu wangu kama Mtanzania na kama binadamu ninayewajibika kuitunza na kuihifadhi sayari yetu ya dunia tuliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuacha urithi kwa vizazi vinavyokuja. Sisi tulirithi uoto wa asili mwingi sana. Tulirithi nchi yetu ikiwa haijaharibiwa kiasi hiki. Tulirithi miti mingi ya matunda iliyopandwa mashambani na ile inayojiotea tu maporini. Lakini leo mtoto wetu akitaka kula pera lazima aende akalinunue sokoni. Sisi tulikuwa tunapita tuko msituni na tunakula mapera aina yote tunayoyataka. Tunaingia mpaka mashambani kwa watu, tunachuma bila kuomba. Tunachuma kisha tunakimbia zetu, lakini miti hiyo ilikuwepo. Sasa miti imepotea. Ni wajibu wetu kurudisha uoto wa asili, kurudisha miti ya asili ya nchi yetu ili kuleta urithi kwa watoto wetu. Nitumie nafasi hii vile vile kuwapongeza Watanzania wote waliozaliwa tarehe na mwezi kama wa leo. Najua wapo wengi, mimi na wenzangu wengi sana wa mwaka mmoja na miaka iliyofuatia wengi sana. Na niwasihi tuungane pamoja katika zoezi hili muhimu la kuhuisha uhai na mustakabali wa mazingira yetu. Ndugu wananchi, zoezi hili tulilolitekeleza leo ni wajibu wetu sote kutunza mazingira ya nchi yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa msingi huo, ninaungana na kauli mbiu ya tukio hili inayosema uzalendo ni kutunza mazingira, shiriki kupanda miti. Na niwapongeze wote tulioko hapa katika kupanda miti. Lakini kabla sikuja hapa, Nilikuwa naangalia TBC, naona mikoa mbalimbali nchini, wilaya mbalimbali zinaendelea na zoezi hili leo 27 ya kijani. Ndugu zangu, mabadiliko ya tabia nchi si hadithi wala maneno ya nadharia, ni uhalisia tunaouona na kuishi nao. Nchi zote duniani zinakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile ongezeko la ukame, mvua zisizotabirika, mafuriko makubwa, kuongezeka kwa kiwango cha joto na kuongezeka kwa kina cha bahari. Kwa nchi yetu Tanzania, athari hizi zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi na ustawi wa taifa kwa ujumla, ikiwemo kadhia ya kukosekana maji safi na salama, lakini pia uchache katika uzalishaji wa chakula na pia inaathiri afya ya mwanadamu. Upandaji wa miti ni moja kati ya njia mahsusi za kukabiliana na athari hizi, lakini pia mti unaopanda leo na kuutunza leo utaleta mvua siku zijazo, utaifanya ardhi iwe salama kwa uzalishaji wa chakula, itahifadhi vyanzo vya maji na kufanya nchi iwe na maji ya kutosha, lakini pia ni ustawi wa wananchi wanaokuja mbele yetu, wa vizazi vinavyokuja mbele yetu. Ndugu zangu, tunapopanda miti leo hatufanyi kama ni sherehe tu, bali tunatekeleza kwa vitendo ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na hususan lengo namba 13 la kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza ustahamilifu wa jamii zetu. Vile vile tunatekeleza lengo namba 15 la ajenda za 2030 za SDGs ambalo ni kulinda uhai katika ardhi. Kulinda uhai katika ardhi, kwa sababu kupanda miti na kutunza miti ni hatua ya kulinda misitu, kurejesha uoto wa asili, kuhifadhi bioanuwai na kuhakikisha ardhi yetu inaendelea kuwa na rutuba na uhai kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hatuishii hapo pia. Tunapopanda miti tunatekeleza lengo namba 2 lile la malengo ya SDG ambayo ni food security, au kule imeandikwa zero hunger, kuondosha kutokuwa na chakula. Tunatekeleza lengo hilo pia. Tunatekeleza lengo namba 3 la afya na ustawi wa jamii, sababu kwenye chakula ndiko kwenye afya, lakini miti vile vile ni dawa. Kwa hiyo tunatekeleza lengo namba 3 la afya na ustawi wa jamii. Pamoja na yote, kama nilivyosema, kupanda miti ni kuhifadhi maji. Kwa hiyo tunatekeleza pia lengo namba 6 la clean water katika malengo yale ya SDG. Ukiyajumulisha yote hayo, tunatekeleza lengo namba 1 la SDG ambalo ni kuondoa umasikini. Kama tuna afya nzuri, tuna chakula cha kutosha, ardhi yetu nzuri, tunavuta hewa nzuri, tunafanya vizuri biashara ya hewa ukaa, fedha zinaingia nchini kwa maendeleo yetu. Hiyo ni kuondoa umasikini. Kwa ndugu zangu, kwa ujumla, kutunza miti ni hatua ya kulinda uhai wa mwanadamu. Niwashukuru sana katika hilo. Kitaifa, tunapofanya yote haya katika lile lengo la kuondoa njaa, tunatekeleza lengo letu la 1030 katika sera yetu ya kilimo. Yaani itakapofika mwaka 2030, sekta yetu ya kilimo ambayo sasa hivi inakuwa kwa asilimia 4.6, tunataka ikue kwa asilimia 10. Yaani tuzalishe, kilimo kizalishe kwa asilimia 10 na kichangie vizuri sana kwenye pato la taifa. Vile vile kimataifa, nchi yetu ni sehemu ya juhudi za dunia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mikataba mbalimbali ya tabia nchi, kupitia mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Paris unaosisitiza nchi kuchukua hatua za pamoja za kupunguza hewa ukaa na kuongeza uwezo wa kukabiliana na athari za tabia nchi. Hapo napo kama nilivyosema, pana biashara, na Tanzania tumeanza kufanya biashara hii Na wilaya zenye misitu mingi zimeanza kufaidika na biashara hii. Wanapata fedha na wanafaidika na biashara hii. Mfano mmoja ni wilaya ya Tanganyika ambayo kupitia fedha hizi wanaweza kujenga shule wao wenyewe, wanajenga vituo vya afya wenyewe na miradi mingine ya maendeleo wanafanya kupitia fedha hizi. Kwa hiyo tukipanda miti kwa wingi, hapa pana biashara ya kutosha kupata fedha za miradi midogo midogo ya maendeleo. Ndugu wananchi, idadi ya Watanzania inaendelea kukua kwa kasi na katika miaka michache ijayo tutafikia idadi ya watu milioni 70. Kwa makisio, ikiwa Watanzania milioni 30 tu watapanda mti mmoja kila mmoja kila mwaka na kuutunza hadi ukue, tutakuwa na idadi kubwa ya miti kila mwaka. Nusu yetu tukipanda, tutakuwa na idadi kubwa ya miti kila mwaka. Na ndani ya miaka michache tu taifa letu litaweza kubadilika kwenda kwenye maliasili ya uhakika na ustahamilivu wa mazingira. Hivyo ni wajibu na uzalendo kwa taifa letu ikiwa kila mmoja wetu atashiriki kufanikisha ajenda hii muhimu ya mazingira. Ndugu zangu, serikali itaendelea kusimamia ajenda ya utunzaji wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Swala la mazingira ni miongoni mwa nguzo za utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo ni uhifadhi wa mazingira na ustahamilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa nimpongeze Waziri wa Mazingira kwamba wizara yake imeanza utekelezaji wa dira yaliyomo ndani ya dira hii ya 2050. Msingi huu unahakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za asili na kuimarisha uwezo wa taifa wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa manufaa kama ilivyosema kizazi chetu, lakini na watoto wetu wanaokuja. Na hapa nitoe maelekezo kwa mamlaka za upimaji ardhi na upangaji miji nchini kote kuhakikisha kuwa katika upimaji wa maeneo mapya wanazingatia kutenga maeneo ya kijani na nafasi ya upandaji miti katika mipango ya makazi na matumizi ya ardhi ili kuwawezesha wananchi kupanda miti na hivyo kujenga makazi yenye ustahimilivu wa kimazingira. Ninapohitimisha, ndugu wananchi, nataka nirejee tena rai yangu kwamba tujenge utamaduni wa kulinda na kuhifadhi mazingira yetu, na zaidi tuurithishe utamaduni huu kwa watoto wetu. Mtoto akipanda mti na akausimamia akiwa mdogo, anakuwa na upendo na mazingira na fikra za kulinda maliasili za nchi yetu. Vile vile niungane na kampeni inayoendeshwa na Shirika la Utangazaji Tanzania ya 27 ya kijani kwa kutoa wito kwa wananchi, taasisi na wadau wote wa mazingira kupanda angalau mti mmoja nyumbani, shuleni, kazini au kwenye maeneo ya jamii na kuhakikisha miti hiyo inatunzwa mpaka ikue. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru tena kwa kuungana nami katika kumbukumbu hii ya siku yangu ya kuzaliwa, kwa kujitolea kuhifadhi mazingira kwa faida ya Watanzania wote kwa ujumla wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania na Mungu atujalie tuweze kulinda mazingira yetu. Basi kwa kuwa ni siku yangu, Mungu anibariki na mimi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya.